A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq a'dahum. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tawfik ya kuweza kuendelea kusikiliza na kujifunza masail na fatawa na sharia na kanuni zinazohusiana na mwezi na saumu, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumezungumzia mengi na yote haya ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia na kwa mujibu wa fatawa na masail za mujtahid al-alam Sayyid Sistani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie tawfiq zaidi, amjaalie siha njema na amjaalie umri mrefu. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, katika kipindi cha mwisho tumesikia juu ya wale ambao wanatakiwa kulipa zakatul fitra, wale ambao wanatakiwa kulipa zakatul fitra. Tumejua kina nani. Sasa leo tutasikia masail, fatawa zinazoelezea namna ya kutoa zakatul fitra. Mimi najua sasa, mimi juu yangu kwa kufuatana na sheria zote zinakuwa wazi, mimi nilipe fitra. Mimi sio maskini, mimi sijawehuka na kadhalika. Sasa mimi ninatoa fitra hii hapa, nimeishika fitra, zakatul fitra nimezishika. Sasa mimi nimfikishie nani? Kuna sheria zinasemaje? Nitoe namna gani? Nitoe wakati gani? Ndo haya sasa tutayazungumzia. Masala 2022 inasema kama ihtiyat wujubi, zakatul fitra ilipwe, alipwe mshia. Zakatul fitra alipwe nani? Mshia aliye maskini kwa kutoa, ambaye anatimiza masharti yaliyotajwa kwa wale wanaostahiki kupokea zaka. Ukijifunza katika mambo ya zaka, kuna masharti ya mtu. Kama masharti haya kweli yanatimizika, ndio wewe unastahiki kupokea zaka. Sasa kama masharti hayo yatatimizika, ndio huyo mtu atapewa zakatul fitra. Ndugu zanguni, iwapo hakutakuwa na mshia aliyemstahiki katika mji huo, wewe zakatul fitra umeshika, unatafuta mshia katika eneo lako anayestahiki kupewa zakatul fitra, hayupo, basi anaweza kupewa Muislamu anayestahiki masharti yale yale. Tutagusia kidogo kidogo mbeleni hapa, lakini vyovyote vile zakatul fitra isilipwe kwa nasibi. Nasibi ni nani? Maadui wa Ahlul Bait alayhi salam. Hawa ndo kabisa kabisa kabisa, wewe hata ukikosa mtu wa kumlipa, hawa wasilipwe. Maadui wa Ahlul Bait wasilipwe kabisa kwa misingi yoyote ile. Unamtafuta mshia unakosa, unampa Muislamu yoyote anayestahiki. Lakini nasibi, adui wa Ahlul Bait, hapewi kabisa kabisa.
Masala 2023, iwapo mtoto wa kishia ni maskini, mtu anaweza kutumia zakatul fitra kwa ajili yake au kwa kumfanyia ikawa ni milki yake kwa kuwapa udhamini walezi wake. Unaweza kumpa ikawasaidia yeye na familia yake, ikawa ni udhamini kwa familia yake. Masala 2024, si lazima kwa masikini ambaye atapewa zakatul fitra awe ni adil. Adil yani mwadilifu. Lakini kama la suala la ihtiyati wujubi, zakatul fitra asipewe mlevi, hata akiwa mshia, hata akiwa Muislamu asipewe, au mtu ambaye hasali sala zake za kila siku. Mtu hasali sala tano hapewi, au anayetenda madhambi kidhahiri. Mtu anatenda madhambi kidhahiri, huyo pia hapewi zakatul fitra, hata kama atakuwa maskini, si lazima kuwapa hao. Masala 2025, zakatul fitra asipewe mtu yule anayetumia katika kutenda madhambi. Yaani wewe utamhurumia mtu, utampa zakatul fitra, kumbe wewe unajua yeye atakwenda kutumia kwenye disco, kwa kuwa ni Idi, atakwenda kwenye party kunywa mapombe au matendo mengine haramu, matendo yoyote ya dhambi, atatumia hela zako za zakatul fitra kufanyia madhambi, unaambiwa asipewe mtu huyo. Masala 2026 tunazungumzia sasa fitra unampa nani? Naona yani masharti ya kutoa fitra. Tumeona pale kwanza nani wanaotakiwa kutoa fitra. Sasa namna ya kutoa fitra. Masala 2026, ihtiyati istihbabi ni kwamba mtu masikini asipewe fitra kasoro ya saa kiasi cha kilo 3. Wewe unataka kumpa maskini fitra, zakatul fitra, huwezi kumpa kilo 1 au kilo 2 au kilo 2.5, itabidi umpe kilo 3 kamili, yani saa moja. Hata hivyo hakuna ubaya wowote iwapo atapewa kiasi chochote zaidi ya kiasi hicho. Yaani ndugu zanguni, wewe unaambiwa usitoe chini ya kilo 3, lakini kama unataka kutoa kilo 3.5 au kilo 4, sheria inasema mpe, hakuna ubaya, hakuna ubaya, lakini isipungue kilo 3. Masala 2027, wakati thamani au bei ya kitu kizuri katika vitu vilivyotajwa itakuwa ni maradufu ya kitu cha kawaida. Kwa mfano, wakati wa aina fulani ya ngano ni maradufu ya aina ya kawaida. Mfano unasema kuna mchele grade 1, kuna mchele grade ya pili, kuna ngano daraja la kwanza, kuna ngano daraja la pili na vitu kama hivyo. Sasa kila daraja ina bei tofauti. Daraja la kwanza inakuwa bei juu, daraja la pili inakuwa bei chini. Ndio hapa nazungumzia. Haitatosheleza kumpa nusu ya saa ya ngano iliyo bora kama fitra. Sasa wewe unaona ukinunua mchele daraja la kwanza grade A ni maradufu ya grade B. Sasa unaona nikinunua daraja la pili kilo 3 ni sawasawa na kununua kilo 1.5 ya daraja la kwanza. Kwa hiyo sheria inasema haiwezekani. Haiwezekani.
Kama unanunua daraja la kwanza itabidi ununue hizo hizo kilo 3. Hata hivyo haitatosheleza iwapo thamani ya nusu ya saa atapewa kwa nia ya fitra. Vile vile wewe sasa unataka kumpa mtu hela cash, hela taslimu. Sasa huwezi kusema bana, kwa kuwa mimi nilitaka kumpa ngano inakuwa shilingi 6,000, sasa badala ya ngano 6,000 mimi nitampa 3,000 taslimu. Haiwezekani. Kama unatoa toa kilo 3 ya ngano kamili, kama unatoa hela toa hela ya thamani ya ile ngano iwe thamani kamili unampa, sio nusu. Kwa kuwa imepanda bei bana, au nimpe nusu, hapana. Masala 2028, mtu hawezi kutoa fitra kama fitra nusu ya saa mojawapo ya vitu, mfano ngano, na nusu ya saa kitu kingine, mfano shairi. Na iwapo yeye atatoa vitu kama hivi kwa nia ya kulipa thamani ya fitra, bado haitatosheleza. Ndugu zanguni, unajua kuna watu wajanja dunia hii. Ameona mchele bei rahisi na ameona ngano pia fulani bei rahisi, akasema ngoja ninunue nusu kilo moja na nusu mchele, kilo moja na nusu ngano, nimpe fitra. Hapana. Au unatoa nusu thamani ya mchele, unatoa nusu thamani ya ngano, unachukua hizo hela unampa mtu kama fitra, zakatul fitra, nayo haiwezekani. Itabidi utoe fitra iliyo kitu kamili, ni kitu kimoja. Masala 2029, ni sunna kuwa wakati wa kutoa zaka ya fitra inabidi mtu atafute masikini kutokea jamaa zake au majirani wake, na ndipo baadaye atoe kwa watu waliosoma zaidi ya wengineo. Ndugu zanguni, kwanza itabidi wewe utafute katika wakati wa kutoa zakatul fitra, utafute ndugu na jamaa zako ndio utoe, halafu kwa majirani kama wapo wanaostahiki, kuliko kwenda pengine. Kwanza angalia watu walio karibu yako, na baadaye kabisa ndio utatoka watu waliosoma zaidi kuliko wengine. Masala 2030, iwapo mtu atatoa fitra kwa mtu akidhania kuwa ni masikini na akaja kuelewa hapo mbeleni kwa huyo alikuwa si masikini, na iwapo bado milki ambayo yeye amempa haikuisha, basi itambidi aichukue tena kutoka kwa mtu yule ambaye alikuwa anamdhania ni maskini, na ampe mtu ambaye ni mstahiki wake. Ndugu zangu, wewe unampa zakatul fitra mtu unamzania ni maskini, kumbe si maskini. Na kama bado atakuwa amebakiza hata nusu, inabidi uichukue tena umpe tena mtu ambaye anastahiki. Lakini iwapo hawezi kuchukua tena kutokea kwa mtu aliyekuwa ameshampa, inabidi yeye arudie kutoa kutokea miliki yake. Ndugu zangu, ni kabla ya kutoa kitu inabidi wewe mwenyewe uwe umefanya uchunguzi wako, sio bana unatoa kipapara papara. Sasa wewe kama ukufanya uchunguzi, ukufanya upelelezi wako, ukampa mtu tu na huwezi kuirudisha tena, basi sheria inakwambia bana, wewe hujatoa, toa tena upya, mpe mtu anayestahiki. Na kama kile alichokuwa ametoa zakatul fitra kimeshatumika na mtu ambaye amepokea zakatul fitra, yeye alijua kwa yeye alikuwa amepokea ikiwa ni fitra, basi itambidi aifidie. Wewe uliyempa mtu anajua yeye amepokea zakatul fitra, lakini alikuwa hastahiki, Na huku anajua amepokea zakatul fitra, lakini yeye hastahili kupewa na akaitumia, basi mtu huyo ambaye alipokea akaitumia inabidi atoe zakatul fitra, aifidie hiyo zakatul fitra. Na kama alikuwa hajui hivyo, basi si wajib juu yake kufidia hivyo. Mfano mimi nimekupa, mimi nilishanuia, najua hii ni zakatul fitra nakupa, lakini wewe uliyepokea hukujua kwa hiyo ni zakatul fitra, ukaitumia. Sasa haitakuwa wajibu juu yako wewe kufidia. Lakini pale mwanzoni nimesema kama wewe umepokea unajua ni zakatul fitra, lakini ulikuwa haustahili kupewa, umepokea ukaitumia, basi wewe itabidi uifidie tena hiyo. Sheria inaendelea, basi si wajibu kwa mtu ambaye huyu wa pili amepokea lakini alikuwa hajui. Na mtu ambaye ametoa fitra, zakatul fitra, mtu ambaye ametoa zakatul fitra itambidi aitoe tena kwa mara nyingine. Kwa mimi nimetoa, nimekupa, sikujua, bila kufanya upelelezi kwa wewe haustahiki, nikakupa. Kwa hiyo mimi inabidi bado nadaiwa deni. Kwa hiyo itabidi mimi nitoe tena zakatul fitra nilipe. Masala ya mwisho katika swala hili ni kwamba masala 2031, iwapo mtu atadai kuwa maskini, mtu atadai kuwa ni maskini, basi hawezi kupewa fitra hadi pale mtu atakaporidhika kwa madai yake, na iwapo yeye anajua kuwa mdai alikuwa ni maskini hapo awali. Ndugu zanguni, mtu anakwambia mimi ni maskini, lakini huwezi kumpa zakatul fitra mpaka kwanza uridhike, ufanye uchunguzi wako. Hata kama unajua kwa huyu hapo nyuma alikuwa ni maskini kweli, lakini bado unatakiwa ufanye uchunguzi kama kweli bado yuko maskini au ameshatoka katika umasikini. Ndugu zangu, umasikini nimeelezea mtu ambaye hana uwezo wa kugharamia gharama zake kwa mwaka mzima, yeye au na familia yake. Sio hao maskini wanaokuja na bakuli kwetu madukani na njiani, hao. Hapa maskini ni huyo niliyemweleza. Ndugu zanguni, tumeongea zakatul fitra, nani anatakiwa atoe. Tumeona sasa zakatul fitra apewe nani, utatoa umpe nani, namna gani? Na inshallah tutakapoonana, tutakapokutana tena, tutazungumzia masuala mbalimbali kuhusu zakatul fitra, masuala mbalimbali kuhusu zakatul fitra. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlika adahum.